Leo tumekuja hapa Sebleni kwa wazee tukijumuika kwa pamoja kufanya usafi kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi, na mwitikio ulikuwa mzuri kwa watu wetu wengi, mmewaona hapa wa taasisi zetu zote. Hivyo tutoe mwito kwa wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi kushiriki kamilifu katika zoezi hili la usafi.
Pia tuna jukumu la kutoa makazi bora. Katika kutoa makazi bora na sehemu ya usafi ni sehemu mojawapo. Pia kwa kuwa hapa kuna wazee wetu hawawezi kufanya usafi, sisi kama shirika tuko hapa kutoa sapoti na kushirikiana na wenzetu mbalimbali katika kuadhimisha maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi kama mwaka huu ilivyoelekezwa Mapinduzi, kabla sherehe tufanye usafi. Kwa hiyo sisi leo tuko hapa kutekeleza maagizo hayo, na pia dhana nzima ya makazi lazima kuwe kusafi na kuhakikisha mazingira yote yanayozunguka makazi hayo yawe masafi.
Kwa mji mzima wa Zanzibar, halmashauri, mikoa, wilaya. Sisi kama Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tumeamua kuja kufanya usafi katika majumba ya wazee Sebleni ili na wao kuwapa faraja wazee wetu, kuhakikisha na wao leo wanajisikia katika maadhimisho haya ya miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba na wao miongoni mwa washiriki, na kwa vile wazee wetu wameona mapinduzi, kwa hivyo tunaamini watapata faraja ujio wetu. Kwa hivyo tumeona tuje tuwafanyie usafi Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa ujumla, wafanyakazi wote, wizara, taasisi na idara zake, watu wote leo tumeshiriki pamoja na viongozi wakuu wa wizara. Tupo hapa tumekuja kufanya usafi ili kuhakikisha hii siku ya kuadhimisha siku ya usafi ya sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar na sisi tumeitekeleza kwa vitendo.
Kwa msingi huo lazima tuwajali, na ndio maana Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ikasema specific tuanze na wazee. Bila ya wao sisi tusingekuwepo, bila ya wao hata hayo mapinduzi tunayoyazungumza leo basi pengine yasingekuwa hivyo. Kwa hiyo wazee wetu walifanya jambo kubwa, kwa hiyo lazima tuwathamini, na ndio maana tukasema kwamba kama Rais wa Zanzibar anavyowathamini, na sisi wizara tuwathamini wazee kwa kuona kwamba tunawekea mazingira yao safi ili afya zao zikae vizuri zaidi. Na hili tutaliendeleza kama Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, pia katika ile sekta ya makazi kuona wazee nao wanakuwa na nafasi kwetu.
Tunatoa wito na taasisi nyingine zifanye activity mbalimbali ikiwemo usafi katika maeneo mbalimbali na huduma za jamii kwa mujibu wa taratibu na maelekezo tuliyopewa na viongozi wetu.